Nipo na Ima Philemoni, huyu ni mwanachama wa Young Africans. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na Yanga, lakini pia atatupatia maoni yake kuhusiana na Selemani Mwalimu. Huyu ni nyota wa Wydad Casablanca, Mtanzania huyu ambaye anahusishwa kujiunga na Simba kwa mkopo. Selemani Mwalimu ni mtu wa karibu wa Ima, nataka atupatie maoni yake. Watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na Sele kurudi Tanzania, kila mtu anatoa lake. Karibu sana katika mahojiano haya. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi. Vipi mambo yanakwendaje?
Kama kawa. Alhamdulillah.
Muda mrefu bwana, ndugu yangu.
Aya, hatujaonana muda mrefu.
Na leo ndo Mike Almas Media kwa mara ya kwanza nakutembelea.
Wewe si unanikimbia. Kwa mara ya kwanza. Nimefurahi kwa sababu ndo mara ya kwanza mmefika ofisini.
Ndio.
Nashukuru kwa hilo.
Asante sana bwana Ima, nataka kwanza tuanzie kwa mshikaji wako Selemani Mwalimu
Acha kumalizia.
Gomez
Fundi wa mpira yule.
fundi sawa, ambaye anachezea Wydad Casablanca, anahusishwa kutua Simba kwa mkopo. Baada ya taarifa hizi za tetesi, watu wengi wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na move hii, wengine wakisema kwamba amepotea, haiwezekani uende nje alafu tena urudi ndani. Nadhani wewe mwenyewe pia umeona maoni ya watu
Sasa yani kwanza ile swala la kwamba aende nje arudi ndani. Kwanza kule nje ni kwao? Jibu ni hapana. Umeshaelewa, kwenda nje ni kama hivyo bahati. Na pia yani unaweza kuwa uko hapa na bado ukacheza vizuri na ukafanya vizuri pia na hela ukapata.
na ukapata mafanikio.
Yes. Kwa hiyo sisi tunachoangalia sio mtu tu kwenda nje. Mbona wameenda wengi nje na wamerudi? Kwa nini wamerudi? Kwa sababu ya mafanikio imekuwa kidogo ni tatizo muda mwingine, na hata hususan ya maisha yetu ya Uarabuni yanakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo mimi sishangai na pia nampongeza, na hata nimetoka kuongea naye. Nimeongea naye kuhusiana na hilo swala, maana mimi mwenyewe nilisikia kwenye mitandao ya kijamii, hakutaka kuniweka wazi yeye mwenyewe. Umeona, nimeangalia, nikasikia maredio, nikasikia kabidi nimuulize. Kumuuliza ananiambia kama litakufanikiwa mimi nitafanyaje? Nitakupa taarifa. So mimi ilibidi ninyamaze hapo, lakini kutokana na watu wanavyozungumza, mimi maoni yangu kwangu, mimi naona ni yuko sahihi, kwa sababu kama atabaki Wydad afu achezi pia bado itakuwa sio vizuri. Umeona? Mimi natamani kumuona Sele akiwa mbali zaidi. Sio kwamba alivyoenda Wydad akarudi labda Tanzania kucheza Simba kwamba ndo atakuwa amepotea mazima. Hata rudi tena nje, hapana. Kule ana mkataba wa miaka 4. Na mkataba wa anaoenda kuingia sasa hivi na Simba ni mwaka mmoja tena wa mkopo. Umeona? Japo Simba watamlipa mshahara wake kama kawaida. Lakini sio vibaya. Akishamaliza mkopo wake atarudi Wydad, ataendelea kukipiga kama kawaida. Simba hawajamnunua na hawana uwezo wa kumnunua pale Wydad.
Mkataba miaka 4.
Hawana uwezo wa kumnunua, hawana uwezo huo. Yaani hata wachambuzi, unajua wachambuzi wengi wanapiga piga makelele sana, lakini wanashindwa kuelewa kwamba mkataba ni kitu kikubwa sana. Tena hususan huwezi kulinganisha Simba na Wydad. Wydad wako juu sana kimafanikio. Umeona? Kwa hiyo hata hela ni nyingi, kwa hiyo ndio maana wamebembeleza sana. Walianza kumtaka Sele hata kabla hajaenda Wydad. Umeona? Mpaka sasa hivi ameenda Wydad ndio ameenda kubembeleza, kwa sababu kocha alikuwa anamhitaji, lakini bado kuna wachezaji wamekuwa wengi sana pale kwenye timu wa kigeni. Umeona? Kwa hiyo ilitakiwa wawe wapunguze kidogo. Kwa hiyo akaona sio kesi, wacha tu akaendelee kufanya mazoezi. Yaani Simba hata akija ni kama kuja kufanya mazoezi tu. Umeona? Afu atarudi zake Wydad kama kawaida.
Kama mwaka mmoja wa Fei walishindwa kwa Sele, wataweza?
Ndio maana nikakwambia hivi, Simba hawana uwezo wa kumnunua. Ndio maana wachambuzi, nakwambia wachambuzi wengi wamekuwa wanaongea midomo tu, yani hawajui chochote. Simba hawana uwezo wa kumnunua Sele Wydad. Ninachokwambia mimi, anachoweza kufanya ni mkopo, tena kwa kuomba sana. Yaani wanabembelezea, wanabembeleza sana, na wakaona sio issue. Ili akaendelea kupata nafasi ya kucheza, ngoja tumpeleke akacheze. Tena kuna kipengele kimewekwa, ukimuona acheze Sele ujue anarudi Wydad. Mimi sina kwambia kuna kipengele ambacho Simba wanakishindwa. Ni swala la Sele kucheza. Kwa sababu muda wa kucheza ina maana anarudi.
Yaani asipopewa nili muda tu anarudi Wydad.
Anarudi yule. Haji kukaa tu. Na hata wewe mwenyewe unamjua Sele ni mpambanaji.
Hapo hapo. Watu wengi pamoja na hao wachambuzi ambao umewasema, wengi wana mashaka na hilo la kupata namba. Pale kuna Sowah, sijui kuna nani, kuna nani.
Amewezaje kucheza klabu bingwa dunia ile ilikuwa? Aliwezaje kucheza na kuna wachezaji wakubwa pale Wydad? Ije kuwa Sowah, wapiga watu ngumi. Bwana wewe msikilizeni. Sele ana kiwango kikubwa. Hilo kila mtu analijua, sio kitu cha kuanza kuambizana leo. Umeona? Sele ni ana kiwango kikubwa na hadi Simba kumng'ang'ania ni kwa sababu anajua ni mtu anaweza. Mimi ni tukitoka swala la kucheza, kuna siku kama nakumbuka niliwahi kuambia. Na hata yeye nilimwambia, nikamwambia mdogo wangu, Pamoja na kwamba watu wengi wanatamani kukuona unacheza, lakini sio issue sana kwangu mimi. Umeona? Wewe kikubwa pambana, wewe na mazoezi, wewe na fitness muda wote, yani ukiitwa unafanya kazi.
Uko tayari.
Ehe, unafanya kazi. Lakini using'ang'anie kwamba lazima ucheze. Wewe kikubwa upate hela. Nicho kitu narudia tena. Sele kikubwa upate hela.
Hela.
Kwenda Wydad ni hela ilipeleka pamoja na kiwango chake. Lakini kuja Simba wameng'ang'ania kwa sababu ya kiwango chake. Kiwango hakiwezi shuka kama kweli wewe ni mpambanaji, ni uongo.
Basi. Kwa sababu kuna wachezaji tunawaona umri umeenda la bado anacheza.
Na Sele ni mpambanaji. Kwa hiyo mimi nimwambia wewe usiangalie kitu. Sijui mchambuzi kasema nini, achana nao. Umeona? Wewe kwenye mitandao ya kijamii pita pita, usijibu mtu wewe like like pita, unasoma comment, muda mwingine hata maneno ya watu ndio wanakufanya unapata, wanakupush, unafika mbali zaidi.
Unapata moyo.
Unakuwa na moyo unafika mbali zaidi. Kwa hiyo naamini Sele atafika mbali na sio hivyo tu. Yaani kitendo cha kusajiliwa Simba au Yanga, ina maana timu zote zilizobaki 14 huku unaweza ukacheza muda wote hata kama upati namba kwenye hizo timu.
Sasa ndio watu wanasema umeshuka kiwango.
Sasa hicho kiwango, ngoja nikuulize swali.
Toka huko.
Unajua na nyinyi sikilizeni. Huyo anayesema umeshuka kiwango anakupa nini? Yaani ndio swala la msingi tu. Huyo hao waliokaa kwenye maredio huko, sijui kwenye ma TV wanachambua, oh Sele hapa karibu, kalikwenda, anakupa nini? Kuongea kwake tu ndio apata, apige mdomo apate hela. Kwa kukuponda wewe au kwa kukusifia wewe. Lakini mimi hao watu kwanza mimi yani sitaki hata kukutana nao watu kwa sababu kama ni wananifyetua tu. Nimezima hata simu kwa muda nisiingie huko kwa sababu unaona kama wananifyetua kuhusu swala la Sele. Sasa tumeshaongea na Sele, tumeshamaliza. Ikitokea fursa kijana tufanye kazi. Basi.
Mikataba inaongea, nisipocheza narudi Morocco.
Hiyo ipo kwenye mkataba. Yaani kama Simba wataconfirm hicho kipengele, alafu na mshahara alipo wote. Sio kwamba wile wachangie mshahara. Alipe mshahara wote yeye Simba. Tuko tayari kusaini huo mkataba.
Mshahara wake ambao analipwa Wydad alipo Simba.
Mshahara huwa hatuweki wazi kwa sababu mimi kama mdogo wangu na ni mtu wa karibu ambaye nawasiliana naye, kwa hiyo siwezi kuongea swala mshahara japokuwa najua, lakini siwezi kuliweka wazi.
Hauwezi.
Ila ni hela nyingi, ndio atakiwa kulipa, ni hela nyingi kiasi kwamba hata wao wenyewe wataona aibu Sele asipocheza pale.
Ila Simba ndo anatakiwa kuzilipa.
Yaani wataona kama hela wameitupa bure, ni hela nyingi sana. Umeona?
Sawa sawa. Kwa hiyo tumalizie, Sele anakuja sehemu sahihi
Yaani ukisema hivyo, hiyo swali mbona kama gumu kidogo. Sele anakuja sehemu sahihi. Sikiliza.
kwa Simba.
Kwangu mimi si hilo swali siwezi kulijibu moja kwa moja kwa sababu alipotoka ilikuwa ni sehemu sahihi zaidi.
Zaidi.
Umeshaelewa? Kurudi Simba ni kana kwamba nenda kuna kitu kwa kiongeze, kuna kitu ambacho bado kidogo ukikiongeza utarudi. Si umenielewa? Yaani ni kama vile ambavyo mtu uko shule ulikuwa unapata 100 ukawa unapata 50, kwa hiyo mwalimu anakuchapa, anataka ufanyaje uongeze jitihada, lakini kuna mtu kapata 0.
Urudi
Umeelewa? Kuna mtu anapata 10, lakini mwalimu anachokifanya yeye anakuona wewe mbona una akili ambayo huwezi kupata huko?
anataka kumfundishe.
Kwa nini upate 50 na unapata 100 kila tukikutana? Kwa hiyo ndio hicho alifanywa Sele. Sele sikufichi. Sele ni mtu ambaye popote utakapomweka anaweza kufanya kazi. Lakini kurudi huku ni kwa sababu tu ni timu nyingi zilikuwa zinamtaka, labda nikwambie tu. Ni timu nyingi, sio Simba tu. Simba kapewa kipaumbele kwa sababu Sele ni nyumbani.
Timu ya nyumbani.
Lakini Simba timu nyingi walikuwa wanamtaka Sele. Nyingi sana. Ila tu kwa sababu tu unajua Waarabu na nini, kipaumbele akapewa familia. Kwa ndo amerudi na kazi ataifanya na kila mtu ataona, yani kila mtu ataona kazi ya Sele anayoifanya.
Ndio.
Tuombe Mungu tu kila kitu kiwe sawa kama ambavyo mambo yanaendelea. Hakikisha kuwa sawa basi tutawajulisha kwamba kilichotokea ni hichi na tutaenda kufanya hivi na hivi.
Sawa sawa, na kila la heri kwake.
Tu hivyo tunamuombea, tumuombe Mungu tu aweze kufanya vizuri.
Sawa.